Siku zote anabaki kuwa Baba. Mungu, si umenipa neema ya uzazi nikumbatie wanangu katika utajiri, ukaniambia niwalishe Baba wa milele. Yesu, masaa haya ninachukua watoto wangu na waleta mbele zako Bwana. Inueni mikono zenu na mtazame msalaba wa Bwana. Hiyo ni jambo gani ambalo limekuwa kidonda sugu juu ya maisha yako? Ni nini ambacho kimesababisha kilio maisha yako? Nini ambacho kimesababisha machozi katika familia yako? Oh my Father, oh my Father, oh my Father. Siku Yesu Kristo, Bwana Yesu, sikomboe hao watoto Bwana, sikomboe watoto wangu Jehova. Yesu, hii ni damu yako ya msalaba. Wewe damu iliyomwagika msalabani, wewe damu iliyomwagika msalabani, wewe damu iliyomwagika msalabani. Baba, ninaposoma andiko lako likatuambia Bwana Yesu, ulikuwa tajiri ukafanya masikini ili sisi tukawe matajiri Bwana. Ulifanya masikini tukawe tajiri Bwana. Ulifanya masikini tukawe tajiri Bwana. Ninapeleka watu katika utajiri wao, ninapeleka watu katika mafanikio yao. Utajiri ni kujitosheleza Bwana. Yes. Mtu wa Mungu, tazama mahali umetoka, tazama mahali umetoka kule nyumbani, tazama kwa hiyo jamii ambayo umetoka, na Bwana amekuchagua wewe kutoka hiyo familia. Sitazame hiyo shida zinazokumbana na watu hiyo familia. Usipojiachilia kwa Mungu akusaidie wewe ili usaidie watu, ni nani atakayesaidia watu? Mtu wa Mungu, angalia hiyo matatizo ya hiyo familia, angalia hiyo wote wanavyolia kwa ajili yetu, angalia kilio cha watoto wetu, angalia kilio Bwana, angalia kilio Bwana. Mahali nimetoka hakuna nyumba ya maana, mahali nimetoka hakuna shamba la maana, mahali nimetoka hakuna baba ni biashara Bwana. Baba ni nani kama sio wewe Bwana? Kristo wangu, Kristo wangu, Kristo wangu, Kristo wangu. Nao watoto wamesongea mbele ya kiti chako cha enzi Bwana, wamejaribu bidii yao, wameshindwa Bwana, wamekuwa kama Petro Bwana, wamefanya kazi Baba mchana kutwa, hawajaona samaki Bwana. Leo ninawaambia Jehova, leo ninaweka watupe nyavu zao baharini, leo wanatupa nyavu zao bahari. Bahari yako ni madhabahu yako, bahari yako ni madhabahu yako Bwana. Watu wanatupa nyavu zao katika bahari, hapa katika madhabahu Jehova, wanahitaji msaada wa Bwana. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mtu wa Mungu, katika hiyo machozi Bwana anakutana nao. Usisuie hiyo kilio, wache itoke. Wache hiyo maumivu itoke ndani yako. Wache hiyo kilio itoke ndani yako. Wache itoke wewe kupenda Bwana. Kwa sababu baada ya kuwa kombe kuna mahali nakutuma na hautaruki kuja Jumapili ya ushuhuda na Baba. Kuna wengine wanafanyika haraka sana. Kuna wengine wanafanyika instantly, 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 instantly. Kuna wengine mafanikio yao kwa haraka sana. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh Kristo wangu. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Baba, ninaachilia vitu zao zilizonyang'anywa. Ninarejesha mali za watoto wangu kwa jina la Yesu. Narejesha vitu zao kwa jina la Yesu. Narejesha kwa jina la Yesu. Hiyo heshima iliyopotea nairejesha kwa jina la Yesu. Hiyo Jina la Yesu. Hiyo heshima ninairejesha kwa jina la Yesu. Hiyo heshima nairejesha kwa jina la Yesu. Hiyo heshima rejesha kwa jina la Yesu. Rejesha kwa jina la Yesu. Rejesha kwa jina la Yesu. Nataka huyu asimame. Kuna vitu vyake nataka nimpatie kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nimrejeshee vitu zake. Kuna vitu nataka nirejeshe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vingi ambavyo vimeibiwa katika ndani yake, ninarejesha kwa jina la Yesu. Mungu Jehova Shaddai. Wakasema jipe moyo, mkuu anakuita. Yesu, na mimi naye naita mwanao Jehova. Ninamrejesha katika nafasi yake. Ninamrejesha katika nafasi yake. Ninarejesha katika nafasi yake ya utawala. Narejesha katika nafasi yake. Ninarejesha kwa nafasi yake. Ninarejesha nafasi yake. Ninarejesha nafasi yake. Ninarejesha nafasi yake. Hiyo mambo ya kutana na watu ambao watu hawakusaidii, hiyo ninakamisha kwa jina la Yesu. Ninakamisha kwa jina la Yesu. Ninaondoa hiyo laana katika hiyo mikono. Ninaondoa hiyo nuksi katika hiyo mikono. Ninaachilia neema sasa ya kuenda. Ninaachilia neema ya kuenda sasa. Naachilia neema ya kufanikiwa. Naachilia neema ya kufanikiwa. Pokea hiyo neema sasa. Neema ya kifedha sasa. Pokea neema sasa. Pokea neema sasa. Unakamata hiyo neema kwa jina la Yesu. Unakamata hiyo neema kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake mara moja. Achilia vitu vyake mara moja. Achilia mara moja, achilia mara moja. Ninakomandi aanze kupokea neema. Kila roho na kila madhabahu ipigwe. Kila roho na kila madhabahu ipigwe. Kila roho na kila madhabahu ipigwe. Achilia mafanikio yake. Achilia mafanikio yake. Achilia mafanikio yake. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia mara moja. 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 Ninasema achilia mara moja. Achilia mara moja. Achilia mara moja. Achilia mara moja. Inamrejesha kwa nafasi yake. Achilia arudi kwa nafasi yake. Rejesha kwa nafasi yake. Rejesha hiyo kwa nafasi yake. Inapiga kila roho. Inapiga kila roho. Inapiga kila roho. Pokea moto wa damu ya Yesu. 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 Inachoma kila anga. Pokea moto kwa jina la Yesu. Pokea moto kwa jina la Yesu. Inaachilia neema. Inaachilia neema. Inaachilia neema. Inaachilia neema.
Ndio baba.
Shikata baba baba baba, simamishe, simamishe, fungua, simamishe, simamishe. Kuna nataka kurejesha kwa nafasi yake. Mungu ananiambia kuna nafasi yake ambayo adui ameondoa nafasi yake, nafasi yake ya mafanikio ninakomandi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakomandi rudi kwa nafasi, ninakomandi rudi kwa nafasi, ninakomandi walichoshika kiachiliwe, kilichoshikwa kiachiliwe, kilichoshikwa kiachiliwe, kilichoshikwa kiachiliwe, kilichoshikwa kiachiliwe. Hiyo anga yote nimeiteka nyara, hiyo anga yote nimeiteka nyara, hiyo anga yote nimeiteka nyara. Waachilie mara moja, waachilie mara moja, waachilie mara moja, waachilie mara moja. Usishike mtu, usonge nyuma. Shakata baba baba baba, inatangaza baba, inatangaza moto wake, inatangaza moto wake masaa, inatangaza moto wake masaa, inatangaza moto wake masaa, inatangaza moto wake masaa,